Karibu Tuzo Online.
Naitwa Msukuma, mbunge wa Geita. Kwanza nimpongeze sana GSM kwa moyo wa uzalendo. Ni tajiri aliyejitoa bila faida. Mimi nimecheza mpira kwa kiwango cha timu ya Yanga mwaka 1988. Hakuna faida anayopata tajiri kufadhili furaha ya Watanzania. Yanga ni timu ya wananchi. GSM, my brother, rich boy, mwenye moyo wa upendo. Naamini hicho unachokisaidia Yanga ungeweza kusaidia watoto wako na wajukuu na ndugu zako wa Singida. Nataka nikuombe, endelea na moyo huo. Na mimi kama Mtanzania, mbunge maarufu star, na kupongeza sana kujiondoa kwenye ufadhili, kwa sababu Tanzania tuliamua kuunga mkono kuteua na kuchagua Rais Karia, rais wa michezo Tanzania, lakini rais amekosa maamuzi. Ingekuwa hii nchi inaongozwa kwa mitandao, Rais Samia asingetawala, lakini Rais Samia amesimamia misingi na kanuni. Karia umeyumba. Mtu anayeweza kukupa hata milioni 1 tu anatakiwa kuheshimika. Ina maana ligi ya Tanzania ni Simba na Yanga. Karia, huoni Yanga na Simba trending yao zinavyoenda? Angalia michezo ya Simba, Mbeya City, mtu amepigwa tobo, hakuguswa mpira, kapewa penalty. Angalia jana offside ya Kagere ilivyojitokeza, hakuna offside. Mbeya Kwanza wamejitahidi, wamesawazisha, ikawa offside ndani ya mtu aliye hakuotea hata kidogo, na umeplay part hiyo hiyo, hatuoni impact, pointi zikirudishwa, mchezo ukirudiwa. Ni waombe wa Tanzania, sisi ambao tunatoka vijijini tunafadhili timu kwa gharama kubwa sana sana. Yaani timu inakuja huku, ukiondoa mchango wa Azam na kina GSM na wengine, tunachangishwa mpaka milioni 10 10. Timu inakuja, timu iko red cup kwenye mstari wa mwisho kuondoka, tunawatukana vijana wanakuja kujitahidi jasho na damu, mtu anakuja kuleta upumbavu tu. Angalia mechi ya jana ya Simba, angalia mechi ya Mbeya City, angalia mechi ya Mbeya Kwanza, upumbavu mkubwa. Matokeo yake wewe unaadhibu mechi tatu, watu wametoa jasho, wameumia nyonga, wamenyoa viungo. Sasa hatuwezi kuwa na watu wajinga kama hii. Karia, rudi kwenu kafanye kazi ya kulima hata korosho hata nyanya. Tanga mnalima sijui maparachichi sijui vitu gani, hufai hata kidogo. Otherwise sisi tunaodhamini, mimi naongoza ligi na timu ya kutoka Geita ambayo tunaitolea hela kwenye halmashauri milioni 500 600, halafu inakuja inafanya bidii, wewe unaachia ujinga. Sasa tunakuomba basi angalau wewe ujiuzuru, waingie watu wenye akili wenye maamuzi.